Hello Tanzania. Kwa majina mimi naitwa Mr. Shabani H. Shabani na kitaaluma mimi ni mhandisi mitambo na ni kijana ambaye ni Mtanzania. Ukiachilia mbali taaluma, sasa hivi najihusisha na ile concept nzima ya entrepreneurship kwa sababu ndo nimeona kitu ambacho kitanifanya niweze kuachieve dreams zangu. Na kwa dakika chache hizi, kwanza kabisa niweze kutanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo sababu na ndo master plan wa kila kitu, maana si kwa ujanja wetu. Hata tu katika ile hali ya kuweza kutujalia hii pumzi na kuweza kupata wasaa, nitaenda kushare nanyi just some few words ili tuweze kujifunza kitu na hata pia kuweza kutanua maarifa. Maana msingi wa kila kitu unatokana na maarifa, na ndio maana hata pia tumehusiwa katika ile hali ya kuyatafuta maarifa. Na leo hii nitaenda kuzungumzia kuhusiana na waves mbalimbali ambapo dunia imeweza kupitia, lakini pia nitazungumzia kuhusiana na masuala ya uwajibikaji na hata pia ndoto au dreams. Nikianza na waves ni kwamba dunia sasa hivi imeweza kupitia wave kadhaa na ni wave kuu nne, kwa maana ya agricultural wave, industrial wave, professional wave na wave ya IT au information technology. Kwa mfano, tukiweza kurudi nyuma miaka 10,000 ambayo imepita, dunia ilikuwa katika wave moja ambayo iliitwa agricultural wave. Na katika hii wave ina maana watu waliweza kujishughulisha na kilimo, na watu ambao walikuwa wanamiliki uchumi mkubwa au kipato kikubwa ni wale watu ambao walikuwa wanamiliki mashamba makubwa, kwa maana ya large plantations and the big farms. Na mara nyingi hawa watu walikuwa ni makings na machiefs. Lakini mnamo mwaka karne ya 18 dunia ikaturn into industrial revolution, kukawa kuna ugunduzi wa viwanda ambapo vikaanzishwa viwanda vya processing, kwa maana ya processing industry, manufacturing industry, na malighafi sasa zikawa zinatolewa shambani kupelekwa viwandani kwa ajili ya kuwa processed na kuwa turned into different finished product for human uses. Na katika hivi viwanda watu waliweza kupata ajira kwa sababu mitambo au mashine ambayo ilikuwa imefungwa katika hivi viwanda ilikuwa inafanya kazi mechanically. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhitaji wa watu kuweza kufidi mashine ili ziweze kufanya kazi sasa na kuzalisha kile ambacho kinaenda kuzalishwa kitu husika kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Na watu ambao waliweza kupata ajira walikuwa pia hata wanavalishwa mavazi maalum na yanakuwa yana nembo target ya jina lake husika la mtu husika ambaye amepata ile ajira. Lakini tukatoka katika hiyo wave ya viwanda tukaingia katika wave ambayo iliweza kuitwa professional wave. Wave ambayo sasa profession ikawa ni kitu ambacho kiliweza kuleta respect na prestige. Kwa mfano, tukirudi miaka 20 iliyopita, ulikuwa ukisikia mtaani au katika jamii fulani, let's say mwalimu, ni lazima watu wana tremble na wanamheshimu pia yule mtu. Labda ulikuwa ukisikia engineer au daktari, na hata kama ilikuwa ikitokea sherehe katika hao watu husika ambao nimewataja, watu wanaenda kupiga picha katika makazi yale. Hii tu ni kutokana na kuwa ile heshima ambayo ilikuwepo na ndo wave ya professional. Lakini tukatoka katika wave ya profession, sasa hivi tuko katika wave ya IT, na ni wave ambayo leo hii hata mfumo wa kawaida wa maisha yetu umebadilika, umeturn kuingia katika electronic, kwa maana hata ya mifumo ya kibiashara imeingia katika e-commerce platforms, na hata pia matajiri na watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanahubiri kuhusiana na hii wave. Na kwa mfano naweza nikaquote one among of the quotes kutoka katika tajiri huyu mkubwa duniani ambaye anaitwa Bill Gates. Bill Gates alishawahi kusema kwamba if your business is not on the internet, your business is out of the business. Kwa hiyo ina maana kwamba kama biashara yako leo hii haijaingia katika ule mfumo rasmi wa kimtandao, that means biashara yako iko phased out. Ina maana ipo katika phase ambazo zimepita. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza successful story ya we mwenyewe mtu husika Ni lazima moja kwa moja ujihusishe na matumizi ya mtandao. Na ndio maana hata unaweza ukaona mifumo ya maisha jinsi ambavyo imebadilika, na hata pia serikali yetu sasa hivi inaenda katika e-government, na ndio maana huduma kwa maana ya services mbalimbali zimeshaingizwa katika mifumo ya kielektronikia. Unaweza ukaona tu hata katika mifumo ya ulipaji bills, leo hii watu wanafanya transactions sio kwa kwenda pale physically, bali tu kwa kutumia kiganja tu kwenye simu yake na anafanya malipo mbalimbali, kwa mfano kama luku, maji. Na hata pia unaweza ukaona jinsi ambavyo leo hii serikali inaendana kabisa na wave ya sasa hivi ambao ndo wave ya information technology, kwa sababu ndo wave ambao tuliopo. Na inasadikika baada ya hii wave tutaingia katika wave ambayo inaitwa data technology, ambapo kila kitu katika mifumo yetu ya maisha itakuwa katika mfumo wa data. Sasa kitu ambacho nilichokuwa nahitaji kuweza kushare especially katika hii knowledge ya hizi wave ni kwamba wave ambao tuliopo sasa hivi watu wanatakiwa waweze kuweza kufikiria out of the box. They should have to think out of the box. Na wanatakiwa kufikiria nje ya boxi kwa maana ipi? Kwa maana ifuatayo ni kwamba leo hii let's say mtu upo katika mfumo fulani, tuchukulie let's say ajira au biashara ndogo, na umefanya kwa kipindi cha miaka kadha wa kadha, labda hujawahi kuweza kuachieve any of your biggest dream ever. Basi sasa ni wakati wako sasa leo hii kuweza kubadilisha mfumo na kuweza kuangalia kitu ambacho kinaendana na wave ya sasa hivi. Pengine unafanya kitu ambacho kimepitwa katika wave ambazo hizo nimezitaja ambazo zimeshapita wakati wake. Lakini pia katika hiyo hali ya kuweza kuangalia kwamba ni kitu gani uweze kufanya, ni lazima mtu husika uweze kuidentify zile dreams zako. Na kwa nini dreams? Na ni kwa sababu dreams kama dreams tunapaswa kuweza kuzitambua na kuwa nazo, kwa sababu ndio kitu ambacho kinakamilisha maisha yetu. Ina maana kwamba without dreams haya maisha yetu hayana kuwa na maana. Na dreams ni vile vitu vyote ambavyo mtu husika unahitaji kuweza kuviachieve ili sasa uwe tayari kuweza kupay any price in order to achieve them. Na ndoto kama ndoto zimegawanyika katika makundi makubwa mawili, kwa maana ya short term dreams na long term dreams. Short term dreams ni zile dreams ambazo ni za muda mfupi, lakini long term dreams ni zile ambazo zinahitaji time frame. Sasa kwa kuweza kuidentify dreams zako, ni lazima we mwenyewe mtu husika uwe tayari kuweza kufanya kazi kwa bidii au nature ya kitu husika kwenda kukifanyia kazi kwa bidii ili upate kuweza kuziachieve. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kumbe dreams na uwajibikaji au commitment ni vitu ambavyo vinasafiri kwa pamoja. Ni just like kama vile ndege na mabawa yake yale mawili. Ina maana ndege ukimkata ubawa mmoja hawezi akafly. Kwa hiyo dreams without commitment, it's nothing.